Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kati ya serikali ya Tanzania pamoja na kampuni kutokea Dubai kule ulijadiliwa bungeni kuanzia siku ya Jumamosi pale, na wabunge wakatoa mapendekezo yao ambayo nahisi kabisa kwamba serikali itakwenda kuyachukua na kuyafanyia kazi kabla ya kuingia katika huo mkataba moja kwa moja. Na kwa wale ambao wanafuatilia mambo watagundua kwamba ilikuwa ni jana kama sikosei, waziri wa ujenzi pamoja na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema kwamba kampuni ya DP World itapewa gati namba 5 hadi namba 7 na gati namba 8 hadi namba 11 atapewa mwekezaji mwingine, ikiwa ni mkakati maalum wa kufanya bandari ya Dar es Salaam kufanya vizuri kibiashara na kuongeza ufanisi zaidi na zaidi. Na haya maneno aliyatoa akiwa Tanga pale, na kikubwa ni kwamba aliwatoa hofu wananchi wasidhani ya kwamba serikali ina mpango wa kuuza bandari yao. Hapana, hapana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana zaidi katika bandari, na akasema ya kwamba kama taarifa ilivyotolewa mwanzo ya kwamba bado Tanzania tupo vizuri katika masuala mazima ya ufanisi, hususan miundombinu na teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji mwekezaji ambaye atakuja kutusaidia pia katika kuhakikisha kwamba tunapiga hatua katika masuala mazima ya teknolojia. Na ndio maana serikali kupitia kauli hii ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa ya kwamba amesema kwamba kampuni ya DP World itapewa gati namba 5 hadi namba 7 na gati namba 8 hadi namba 11 itapewa mwekezaji, ni kuhakikisha kwamba huo ufanisi unakuwepo. Sasa kulikuwa na maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na issue ya bandari tokea taarifa zimevuja, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Leo vijana wa Chama cha Mapinduzi wamezungumza bana, na katibu wa uhamasishaji wa chipukizi UVCCM Taifa Edna Lamek anasema ya kwamba UVCCM hawapo tayari na hawatakubali kuwafumbia macho wanaotumia majukwaa ya siasa kumkabili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kukabili uungwana wa Mheshimiwa Rais, na anasema ya kwamba hawatafumbia macho wale ambao wanamdhihaki Mheshimiwa Rais. Na kikubwa ni kwamba haya yamezungumzwa pale Geita katika lile kongamano la ukatili ambalo limefanyika. Lakini tunajua kwamba leo tarehe 12 mwezi wa 6 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameanza ziara yake au anatarajiwa kuanza ziara yake ya kikazi ya siku 3 jijini Mwanza pale, ambapo pamoja na mambo mengine ni kwamba anatarajiwa kukagua ujenzi wa miradi mbalimbali. Na UVCCM wamezungumza bana, wanasema ya kwamba hawatakubali kuona kwamba watu wanaendelea kumdhihaki Mheshimiwa Rais kutokana na kazi ile ambayo anaendelea kuifanya, hususan kuhusiana na taarifa hizi ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Nafikiri yote hapo hivi. Sasa Edna Lamek, tumeinasa sauti yake na unapata nafasi ya kuisikiliza kupitia Busy Traffic.
Hatutakubali kuwafumbia macho wale wote wanaotumia platform za kisiasa kumkatili Mheshimiwa Rais. Hatutakubali. Umoja wa Vijana. Mtu unaibuka na ajenda zako za hovyo, unaenda unaandika mitandaoni, unayemwandika ni rais wako, eti tu kwa kigezo kwa sababu unakaa nchi nyingine, eti kwa sababu unaitwa Mange Kimambi. Anafikiri tunamwogopa? Hatumwogopi. Na siku akitua hapa nchini tunamwambia tutamgawana mbavu na vidole. Hatuko tayari kuvumilia. Tarehe 3 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Rais aliwaita vyama vya upinzani Ikulu, akazungumza nao na kuanzisha maridhiano kwa lugha nyepesi, kwa lugha laini, kwa upole na ustaarabu na ustamilivu, na wote tunajua. Turudi kuijenga nchi yetu.
BT Busy Traffic.